Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kipindi haya mambo yanaendelea ya Wema Sepetu kuonekana anafanyaje, anaumia kubaki mwenyewe kwenye kundi la watu wasiokuwa na watoto baada ya WOLPER yeye kupata mtoto.
Mm. Mm. Sawa.
Anasema kwamba pale awali walikuwa wanachekwa wote, walikuwa wanatukanwa wote, walikuwa wanadhihakiwa wote, lakini kwa sasa hivi WOLPER yeye kapata wa kwake, manake Wema kabaki peke yake.
Kwamba wote. Okay. Mm. Okay.
Anajiona ni kama vile nimebaki peke yangu kwa mastaa.
Baki peke yake kwa mastaa. Mm.
Lakini hayo yote yanaendelea, wanajipa moyo na nini kwamba utapata. WOLPER anampa moyo Wema kwamba utapata. Wema naye anasema naamini hilo. RAYC
Okay. Mwanadada huyu wa Bongo Flava Chalamila.
Rehema na yeye bwana amekuja na kuandika ujumbe mzito kwa sababu yeye pia hajapata mtoto.
Eh? Ya, na ni star kitambo. Mm? Yupo kwenye game kitambo sana na lakini naye pia hajabahatika kupata mtoto. Kwa maana yake ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kusema labda yeye haongelewi sana, lakini mara moja moja watu waga wanagusia bwana RAYC nini mtoto hana mtoto, muona. Kwa na yeye pia anakutana na hizo mambo za kuongewa sana kwamba hana mtoto. Kwa sio Wema peke yake.
Sio Wema peke yake,
Kwa imebidi na yeye aje aungane kwamba sasa kama ametoka WOLPER na mimi nipo, kwa hiyo usijisikie vibaya.
ampe moyo. Tumebaki sisi. Usiseme wewe peke yako.
Kwamba eti sini na mimi nipo, kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa maana yake amekuja akaingia naye kama vile kumfariji sasa, kumpa faraja.
Kweli. Sasa RAYC hapa amekuja na kusema kwamba Wema Sepetu, mimi mwenyewe hata sielewelewi, yani mpaka naogopa siku nikizaa mtoto asije kuniita bibi badala ya mama. Manake umri unaenda, anapambana mtoto.
Unaenda alafu kwa maana yake yani kumbe sio kwamba ukiona mtu hana mtoto sisi kabla hata hapambani au wala haumii. Unakuta mtu anaumia, anatamani kuwa na mtoto lakini ni kwamba tu imeshindikana, umeona? Yaani kwamba au Mwenyezi Mungu hajaamua kumpa mtoto, lakini watu walikuwa wanatafasiri vibaya kwamba huyu ana tabia za hivi, huyu ni nini, ushatoa kizazi mara nini.
Hapana.
Kuna mtu anasema mara ushakata utumbo. Sasa jamani, utumbo unahusianaje na kuzaa? Kwani utumbo au unahusika? Eh? Kwa sababu
Kwa sababu kwenye ukisoma somo la kuzaa reproduction ile aga kuna uterus, sio utumbo.
reproduction labda Yaani utumbo hata husiki kabisa kwenye, kwa sababu kuna yale yani ambayo zinahusika kwa yani wale utumbo kwenye viungo vinanili organs ambazo zinahusika kwenye reproduction, utumbo haupo.
Uterus kuna ovaries, tofauti kabisa na utumbo. Alafu pia Wema Sepetu anasema kwamba alipunguza hata mwili wake ili kushika ujauzito.
Okay, kumbe ndo sababu
Kwamba ule unene ule walimwambia mafuta kidogo kwenye uzazi inaleta shida.
imekuwa mengi.
Kwa ukipungua
Sasa sometime na
utaweza kushika mimba. Unaona, ni sababu za juujuu ambazo nilizisikia mahala, lakini sikupata kufuatilia kwamba je, zina ukweli ndani yake au rahasha. Lakini wanakwambia yote hayo ni kwa sababu ya kupigania tu kupata ujauzito.
akapate mtoto. Okay?
Unaona, mpaka mtu anaamua afanye hivyo na nini. So RAYC anasema mimi mwenyewe sielewelewi, yani mpaka naogopa, miaka inaenda, siku zinasogea. Je, siku nikizaa mtoto asija kaniita bibi badala ya mama? Da, miaka inaenda kasi sana.
Kwa maana yake anajikuta anajiona kabisa wewe unaweza kaja nikapata hata nikabahatisha kupata mtoto na miaka karibia hata 50 na kitu.
Akajishika kichwani.
Sasa au 48. Mtoto anafikisha anajielewa una miaka 50. Umeona? Sasa yeye anakuwa sasa huyu ni mama, mbona mama?
Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, kuna mtoto ambaye aliacha kuleta wazazi wake kwenye graduation ya chuo kwa sababu wale wote ambao alikuwa anahitimu nao marafiki walikuwa wanaleta wazazi wao bado young na young mayank nini, alafu akiangalia design kama wazazi wake wameenda umri, kwa hiyo ikabidi da, ngoja bwana mimi niache tu bwana
Okay. Marafiki nini? Kwa hiyo akaona aibu. Hizo akili ni mbaya sana hizo. Hizo akili ni mbaya sana tena mzazi akijua umeniacha kwa sababu ya umri wangu, laana kubwa sana.
ya umri wangu.
Yaani hiyo ni akili ya, yaani sema akili ya bange. Akili ya bangi hiyo, kwa sababu mzazi ni mzazi. Hata kama anatambaa We be proud na yule mzazi wako kwamba huyu ni mzazi wangu, huyu hapa ndo kila, huyu ndo mama, huyu ndo baba, usijivunie. Kwa hiyo
Sasa Rehema naye pia si ndo nikawa nagusia sasa hapo kwamba naye asija kaachwa.
Akawa na wasiwasi ya kwamba mwanangu atasema huyu ni bibi. Kwa hiyo maanake mtoto akiwa hivyo basi unaweza na akili za ovyo ovyo. Mzazi wako ni mzazi wako, hata kama anakuzidi miaka 80, huyo ni mzazi, wewe una mwaka mmoja.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba Mungu atakupa suni, vyovyote vile utaitwa mama. Kwa sababu kwamba Ray C, inshallah Mungu atakujalia heri na wewe. Kwa sababu kwamba Ray C, fanya kwa utaratibu bwana, wewe ndo dada yake Wema Sepetu na WOLPER, hebu fanya jambo bwana. Kwa sababu kwamba Ray C, usijali dia, kuwa na imani, ipo siku utaitwa mama, Mungu yupo hai. Ngasa kwamba Ray C, njoo nikupe dawa ya asili bure utumie. Mgasa kwamba Ray C, kila jambo na wakati wake dadangu. Kwa sababu kwamba Ray C, uzazi kwamba mimi nataka, sijui maana gani. Okay, huyu hapa amekuja kumwambia kwamba mimi nataka, huyu aliyesema kwamba njoo nikupe dawa ya asili bure kabisa. So huyu hapa mwingine akaja akamwambia mimi nataka dawa. Kumbe wako wengi.
Okay, maanake amepatikana tayari mwenye shida.
Wapo wengi.
Watu wanalilia mtoto, yani unajua kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya kutokupata mtoto. Yaani unakuta familia wale wanani tuseme wakwe zako wanakuongea vibaya.
Mawifi.
Wewe Wewe umeoa mwanamke gani mpaka sasa hivi hamna hata mtoto?
Hasa mawifi.
Na si mwaka wa pili, hatuoni kitu chochote.
Mwanamke atatemi mate.
Hamna hata mate, hata malimao limao hamna, maembe machanga hakuna. Huyu mwanamke gani? Kwa unajikuta unaishi bila amani. Sasa unakula vizuri lakini unazidi tu kukonda kwa sababu ya maneno kwamba uzai ufanyeje. Sometimes hata mume wako akija kukwambia, mume wako anakuta anakupenda lakini anakuambia, jamani mimi natamani kuwa na mtoto yani. Unajua lazima ujisikie vibaya usiku unashinda kulala kwa sababu ya mambo kama. Kwa hiyo tatizo la uzazi lipo sana. Ndio maana siku hizi waganga wa kuuza dawa za uzazi ni wengi sana.
Sio mpaka ukweli wale.
Yaani wengi, Yaani wale wanaangalia tatizo kubwa ni nini? Nguvu za kiume, uzazi. Wanawapiga vijana.
Eti nguvu za kiume.
Wanaangalia sasa tatizo ni nini yani, wameleta hapa kwenye nguvu za kiume vijana siku hizi wako ovyo ovyo sana, ngoja tu tutangaze dawa. Umeona?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye. Lakini hapa naona kuna comment hapa anasema kwamba unasemaje huyu? Anasema Ray C, Mungu ni mwema bwana, wala usikate tamaa, Mungu atakupa kwa wakati ukifika. Kwa sababu kwamba Ray C, yani wewe ni fala kweli kweli. Nilikuwa nalia nikajikuta nacheka. Da, Mwenyezi Mungu tenda miujiza kwa hawa watu. Sisi wengine tuna watoto lakini tunashindwa hata kuwapa mahitaji kwa wakati. Kweli Mwenyezi Mungu hapangiwi.
Kwamba una pesa haujapata mtoto. Unapata mtoto una pesa.
Hauna pesa?
Kwa mtoto anashindwa hata kupata mahitaji, sema da, sio mtoto angepata wawema.
Tatizo hiyo pia.
Mtoto singepata wawema, angekuwa anakula vizuri.
Watoto wengine wanasema da, aisee, bora hata ningezaliwa kwa familia fulani bwana. Lakini ukifikia hiyo hatua maana yake umeshakata tamaa.
Sasa. Yeah, of course.
Kwa sababu wanasema kwamba wewe kufanikiwa, yani kuzaliwa maskini sio tatizo, tatizo ni kufa maskini.
Sio tatizo. Kufa maskini. Kwa maana yake ukazaliwa una kitu, ukapambana wewe mwenyewe, ukatengeneza msingi ulio bora kwako.
Ukapambana. Angalia kina Diamond, amezaliwa zilo.
Wamezaliwa wana kitu
Angalia kina marehemu huyo nani huyo
Majizo pia mwenyewe sasa hivi anaelezea alikotoka.
Majizo mwenyewe anaelezea. Na angalia marehemu nani huyo aliyeandika We Can We Must sijui nini. We can, we can.
Nani leo huyu Reginald Mengi.
Alilala kwenye ng'ombe.
Mtu alikuwa na kitu lakini ameondoka akiwa bilionea.
Zizi la ng'ombe.
Kwa hiyo inawezekana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.